Sanaa usiniletee.
Aha. Eh.
Badala ya mama akuletee chakula kwa meza, akipitisha kwa meza hapa na wewe uko pale, anafanya kana kwamba mnacheza teni point.
Eh. Aha. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mzee aleti pesa nyumbani, maana umemwonyesha madharau, maana umemwonyesha madharau.
Aha. Aha. Aha.
Ulipompata hatukoa, wacha kuonyesha mzee madharau, hata kama analewa, njoo kanisa, tabadilisha hiyo ulevi.
Aha. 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 Eh.
Wengine tulikuwa wabaya, wengine tulikuwa tunazusha, lakini Yesu akatutengeneza.
Eh. Eh. Amen.
Sema kwa mazuri. Kileo kimeingia kwa jamii, maana hakuna upendo. Upendo ulipooza, ndiposa hata ukimwi umeenea Kenya mzima.
Aha. Aha.
Maana mama akiulizwa na mzee ni namna gani, mama hataki, maana alienda kufanya kazi kwa sanaa.
Ah. Aha. Aha.
Supervisor akamwambia bila kupitia kwangu hautafanya kazi hapa.
Eh. Aha.
Na huyo supervisor alikuwa ametumwa na Illuminati ili akaharibu ndoa yenu, na kwa sababu alikubali,
Aha. Aha. Eh.
mambo ya nyumba ikaharibika.
Yes.
Nitoboe nisitoboe, Bwana sitoboe.
Toboa.
Unapoona wazee wengine hapa wanakula nyama taxis na wanapelekea mama sukuma, chanzo ni nini?
Eh. Aha.
Upendo ulipooza, upendo ulipooza.
Eh. Eh.
Nitoboe nisitoboe, wapi nduru ya Yesu?
Toboa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ameacha kukujali, ameacha kukujali.
Eh.
Sasa Isaka nisaidia na hiyo simu. Ameacha kukujali, anaenda anachukua watu wa standard 8 ama wa form 4, anawanunulia touch screen, na mama ameenda na kabambe miaka mizima. Mama ameenda na kabambe miaka yote, maana upendo ulipooza.
Eh. Yes.
Mama rekebisha, wewe waambia mama hapa rekebisha.
Mama rekebisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nigonge wazee.
Eh.
Nigonge nisigonge. Na wazee wengine hawana tabia.
Eh.
Ukiona wanawake wa watu wametengeneza nywele zao zimekuwa smart, badala utengeze wa kwako, wewe unakimbilia wa wenyewe.
Eh. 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 Ay, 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 ay.
Ukiulizwa na mama kuna kuaje, wananyeta nyeta.
Eh. Eh.
Mzee wacha tabia, rudi kwa nyumba, rudi kwa nyumba.
Eh. Yes. Yes.
Upendo ni lazima utendeke.
Yes, Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa amepooza.
Uh-huh.
Watu wakienda kuvua samaki alikuwa anaacha kwa nyumba.
Eh. Eh.
Watu wakienda kwa kampuni alikuwa anaacha kwa nyumba.
Eh. Eh.
Watu wakienda kupiga kura alikuwa anaacha kwa nyumba, maana alikuwa amepooza.
Eh. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko Nairobi na hauna kazi, umepooza pande moja.
Eh. Eh.
Maana choo Nairobi ni pesa, nyumba ni pesa, maji ni pesa, na huwezi kuomba siku zote.
Eh. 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 Ni kweli.
Unahitaji Mungu aingilie katikati upate kazi.
Yes. Yes.
Maisha ya kupooza ikuondokee.
Yes.
Wapi nduru ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilikuwa ninaishi Mombasa na nilikuwa nimeokoka na sina kazi, na nilikuwa nakaa na kazini yangu.
Aha. Aha.
Kazini yangu alikuwa ananionyesha madharau kweli kweli. Kwa hivyo ninaongea kile ambacho ninajua.
Aha. Ndio.
Wewe uko hapa Nairobi, kama umekalishwa na mtu, hata kama nikwambia songa leo, wewe songa, maana si kwako.
Aha. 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 Yes.
Tushayapitia, tushateseka, lakini tulipoingia kwa Yesu mambo ni mazuri, mambo iko sawa.
Yes. Ndio. Eh. Yes. Yes.
Tumepata kazi, tuko na ofisi, tuko na laptop, tuko na magari, tuko na kila kitu.
Yes. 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 Yes.
Na ndiposa tumesema hatuwezi kukuacha, tumesema hatuwezi kukuacha.
Yes. Yes.
Hiyo hali ya kupooza lazima itakuachilia.
Ndio. Katika jina la Yesu Kristo.
Hata kama ulipoenda ushago ulipatia shushu.
Yes.
Mwa kampuni, barua zenu zilipakwa mapi na shetani ili zikionekana usichukuliwe.
Yes. Yes. Yes.
Zingine zilipinduliwa na shetani, zinasoma maandishi upside down.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndiposa unaenda kufanya interview na barua zako umepita vizuri, lakini zinaposomwa ziko upside down.
Yes. Yes. Aha. Eh.
Kisha ni nini?
Eh.
Shetani alikushitaki akasema hautafanikiwa, akasema hautaoa.
Eh. Yes. Eh.
Toboe nisitoboe?
Toboa.
Mjamaa wengine wamepanda na miaka hawajaoa, maana hawana kazi, wamechezewa karata na shetani, nywele zimeanza kuwa nyeupe, jamaa hana watoto, na sisi tumesomesha secondary.
Eh. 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 Eh.
Njoo kwa Yesu,
Eh.
njoo kwa Yesu, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Petro alipoingia pale akakuta jamaa amepooza.
Aha. Ndio.
Na wale jamaa alikuwa amepooza, Petro akalia akasema, Yesu, ni wewe uliyenituma.
Aha. Aha. Aha.
Huyu jamaa aondoke hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Aha.
Na jamaa akaamuka, magonjwa ikaisha, magonjwa ikaisha.
Aha. Yes. Ndio.
Hakukuwa ni nani alisababisha? Hapana.
Aha.
Hakukuwa ni nani alitenda hiyo? Hapana.
Aha.
Petro alikuwa anahakikisha mambo ni sawa.
Aha.
Jioni ya leo Mungu ametutuma hapa, si kana kwamba tujionyeshe, si kana kwamba tumekosa kazi.
Yes. Ndio. Ndio.
Hata Reverend alikuwa ameniambia nimpeleke mbichi tukaogelea Mombasa, lakini mwambie kwamba wacha watu wapone, na wakipona tutaenda Mombasa, wakipona tutaenda London.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi. Kuna waimbaji wametutembelea, wengine hata wanalipwa pesa ndio wakuje, lakini wameniambia pesa, hatutaki pesa, tutakuja kwa Rubeni, watu wakombolewe, watu wawekwe huru, watu wawekwe huru katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. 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 Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huku kwa kijiji kuna mambo mengi.
Mhm.
Kuna watu walichukua mapepo na hawayawezi, na kwa sababu wewe hujaokoka unatumiwa paka kwa nyumba kila siku, unatumiwa popo kwa nyumba kila siku, unatumiwa ndoto mbaya kila siku, unaota ukikimbizwa na nyoka na uko kitandani, kitambo uiepe, unaanguka chini, na asubuhi unakuta shingo inauma.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. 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 Eh. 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 Ehe.
Kisa na maana, Mungu amekuponya tu.
Eh. Eh.
Hiyo nyoka ingekupata ingekumaliza.
Eh. Yes.
Usione kana kwamba ni nyoka ya mchezo, imetumwa katika ulimwengu wa kiroho.
Ah. Ehe.
Mashetani wanashughulikia roho yako.
Ehe.
Watoto wengine hata hawalali, maana yakikosa wazazi inaingia kwa watoto, na watoto wanaanza kupiga kelele, maana wametembelewa katika anga.
Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Inaongea na mtu jioni ya leo, Yesu anasema haijalishi ni nani aliyesababisha, haijalishi ni nani aliyekuweka kwa majaribu, Yesu anaweza kukuondoa.
Ongea na yeye. Eh. Eh. Ni kweli. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri. Tunataka kumalizia, lakini kuna kitu kimoja lazima nitoboe.
Eh. Sema.
Wanarika wengine wamekosa heshima, wamekuja Nairobi, walilelewa vizuri na wazazi wao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wazazi hatuwezi kuwalaumu, lakini alipoingia hapa akapatana na kikosi kile kimbaya, kikosi kile kinaitwa Z Generation, kikakuweka katika mipango, kikakuweka mbamba tumbamba, ukaharibika.
Ndio. Eh. Ehe. Aha. Ehe. Ehe. Ndio.
Kama ni mwanaume akaanza kutoboa masikio.
Ehe. Ehe.
Wacha nisikiza nikwambie, wale wametoboa masikio ni ibada fulani huwa wanafanya kuzimu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana mwanaume ambaye ametoboa masikio huwa ameshaenda chini kwa Queen Sheba na amefanywa shoga.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo hawezi kulala na mwanamke, maana amepatiwa mwanamke wa kiroho, hawezi hata chochote.
Ehe. Mm. Yes. Yes.
Na ukiambiwa uokoke unaleta mang'aa, ukiambiwa uokoke unaleta mang'aa.
Ehe. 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 Ehe.
Huyo spiritual husband hawezi kutolewa na mganga, anatolewa na Yesu.
Ehe. Yes.
Damu ya Yesu ndio inaweza.
Yes.
Niseme nisiseme, seme nisiseme, wanaume wengine hawataki mabibi zao, si kana kwamba wanawachukia, lakini aliketi kikosi cha wanaume wengine
Sema. Sema. Ehe. Ehe. Ah.
Ona bibi yake.
Ehe.
Kisa na maana aliingia kikosi kinaitwa Z Generation.
Ehe. Yes.
Siku ya leo Yesu anaweza kukomboa.
Yes.
Siku ya leo Yesu anaweza kukomboa.
Yes.
Siku ya leo Yesu anaweza.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, unionekanie tu, Hata kama sio siku zile zingine.
Si unionekanie tu. Hata kama si siku zile zingine. Nimetafuta kazi, nimekosa.
Nimetafuta kazi,